Too bad for the gown. Welcome to Bona Story on the MRC. Ni mwanasheria kutokea ukoo Uswahilini, Vida Mswahili. Wakati mambo mengine yakiwa yanaendelea Instagram, mama mtoto wa Rayvanny anayefahamika kwa jina la FAHYVANNY ameandika ujumbe wa kumuonya mtangazaji wa kituo cha Wasafi TV anayejulikana kwa jina la AALIYAH, na baada ya muda mfupi kufuta ujumbe huo. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, FAHYVANNY alipost picha ya AALIYAH na kuandika hivi. Ujumbe ulikuwa unasomeka hivi: popote ulipo, sihitaji ugomvi na wewe, tafadhali fanya kama unavyotakiwa kufanya haraka. AALIYAH, sihitaji kuongea sana. So hichi ndio alichoweza kuandika FAHYVANNY, mama mtoto wa Rayvanny. Sasa watu wanazenga wakawa wanajiuliza tena, kunani kati ya AALIYAH pamoja na FAHYVANNY? Kuna nini kimetokea? Ni nini ambacho AALIYAH anatakiwa kufanya? Kwa sababu tumeona hapa ameandika fanya kama unavyotakiwa kufanya. Sasa watu wakawa wanajiuliza maswali mengi, kuna nini kimetokea baina ya watu wawili? Sasa baada ya kufuta ujumbe huo, muda mfupi tena tukaona ameposti posti nyingine na aliweka picha ya AALIYAH. Chini ujumbe ulikuwa unasomeka hivi: we dada, acha utapeli na hiyo pesa yangu utaenda kuilipia polisi. Wewe si umekuwa balozi ila unakuwa msumbufu kulipa madeni ya watu. Kuvaa unapenda, kulipa utaki. AALIYAH, wadada wengine si mpoje, mnapenda kuwachokonoa watu waliotulia. Nimekuja mpaka ofisini kwenu, umenikimbia, umenizimia simu. Sasa kama wewe unajifanya mjanja, mimi ni mjanja zaidi. Hiyo pesa utaenda kuilipia polisi. Sasa baada ya watu kujiuliza kwamba kunani kati ya AALIYAH pamoja na FAHYVANNY, sasa FAHYVANNY akayamwaga hadharani yale ambayo yale watu walichokuwa, kile ambacho watu walichokuwa wanajiuliza sasa kunani na vitu kama hizo. Sasa inaonekana kwenye huu ujumbe ambao ameuandika FAHYVANNY kwamba inaonekana kwamba AALIYAH kuna nguo ambayo labda ameichukua na kidogo malipo anaonekana kwamba alikuwa hajatimiza malipo hayo, ina maana kwamba anadaiwa na vitu kama hizo. Sasa kumekuwa na hiyo tafrani. Sasa inaonekana kwamba AALIYAH amekuwa ni msumbufu kwenye kulipa, kwa sababu Fahyma anasema kwamba amemfuata mpaka ofisini kwao, amemkimbia, lakini simu hapokei na amemzimia simu na vitu kama hizo. So kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanaongeleka. Sasa hatujajua ni kiasi gani ambacho bidada FAHYVANNY anadai au anamdai bibie AALIYAH na vitu kama hizo, kwa sababu yeye mwenyewe hajaweka hadharani, ila anasema tu kuvaa unapenda, ina maana kwamba huenda kama kwenye masuala ya nguo, kwa sababu tunajua sasa hivi dada yetu amejikita kwenye masuala ya duka huko na masuala ya urembo na vitu kama hizo. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kinachoendelea huko sasa hivi kwenye Instagram, kwa sababu tunaona mwezi wa pili umekuwa ni mwezi wa matukio. Linatoka hili linaingia hili, likitoka hili linaingia hili. Tunapewa break fupi, baadaye tunakwenda tena kwenye matukio. Kwa hiyo sasa hivi tukio ambalo linaendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii likimhusisha AALIYAH pamoja na mama mtoto wa Rayvanny anayefahamika kwa jina la FAHYVANNY. So wewe una lipi la kuniambia kuhusiana na huu ili tifutifu ambalo linaloendelea huko Instagram? Drop your comment kwenye YouTube yetu channel, alafu sisi tutaweza kupita nazo kama kawaida. On the MRC nilikuwa ni mwanasheria kutokea huko Uswahilini, Vida Mswahili. Endelea kusubscribe kule YouTube, usiache kucomment, kushare na kulike pia. Au vipi? Good day. Yeah.